Hii hapa ni Uhondo TV, karibu ni kupitishe katika magazeti siku hii ya leo Novemba 6 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru lenyewe limeandika makala wapinzani acheni kuweweseka, shilingi bilioni 18 kutekeleza mradi wa mabasi ya mwendokasi da, upotevu umeme TANESCO wapungua, Dr. Biteko atoa maagizo kwa wadau sekta ya uziduaji. Dr. Manguruwe kizimbani tuhuma uhujumu uchumi, mwingiliano afya binadamu, wanyama wa muibua Majaliwa. Imeandika hivi gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Mwananchi limeandika kuna hujuma SGR, Dr. Manguruwe kizimbani kwa mashtaka 28, polisi wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda, siri upinzani kuving'oa madarakani vyama tawala Afrika. Habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Biteko, uzalishaji umeme umefikia megawati 2600, imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Nikikamata gazeti la Nipashe limeandika Wizara ya Afya, kasi maradhi ya figo yachochewa na haya, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Waziri atuma timu uchunguzi kashfa kampuni ya madini. Kanisa Anglikana la Ng'aka jina lake kutumika vibaya. Simba ya pania kukaa kileleni leo, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika watalii kutoka China juu asilimia 69 ni matunda ya filamu nyingine ya Samia, habari ambayo inaendelea hadi ukurasa wa pili. Majaliwa ataka tafiti changamoto za afya moja, Tanzania kuwasilisha miradi ya trilioni 4 tabia nchi. Wabunge wa msifu Samia kukamilisha miradi. Kampuni ya Korea mbioni kunogesha madini ya Kinywe. Uzalishaji umeme waongezeka asilimia 62, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa 7. Cuba yaishukuru Tanzania kuisemea vikwazo Marekani. Mvua yaleta kizaazaa Geita, 15 wanusurika. Janabi yataja sababu 10 magonjwa ya figo. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika AU ya kunwa na Tanzania matumizi bora ya nishati. Kambi madaktari bingwa wa Rais Samia yaleta tija Kagera. Waziri Kombo afanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje Cuba. Makamu wa Rais Nguema kuwafukuza kazi waliorekodiwa wakifanya mapenzi. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wajiandaa kuingia Ukraine, ukurasa wa 19, habari kwa undani zaidi. Tayari kuongeza tija kwenye mazao ya muhogo na viazi vitamu. Kapinga atoa maelekezo kwa TANESCO, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika makala Chadema cheni kuweweseka uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa matumizi bora ya nishati. Zaidi ya wadau 4,000 kukutana Arusha kubadilishana uzoefu fursa za uwekezaji. Dr. Biteko mgeni rasmi, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Bilioni 18 za husisha matengenezo miundombinu da. Shilingi bilioni 11 kusambaza umeme kwenye vitongoji Shinyanga, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Dr. Manguruwe wenzake kizimbani kwa utakatishaji, imeandika hivi gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Mwanahabari lenye limeandika Tanzania mwenyeji mkutano mikakati matumizi nishati safi, kurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. TANROADS watekeleza miundombinu ya bilioni 18 Dar es Salaam. Sekta ya uziduaji watakiwa kujadiliana kuambizana ukweli, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Zaidi ya shilingi bilioni 11 kusambaza umeme vitongoji Shinyanga. Serikali yafafanua msamaha wa kodi kwenye vyakula vya mifugo. Tanzania Uganda kujadili uimarishaji mpaka wa kimataifa. Gazeti la Taifa Huru Limeandika Tanzania kukutanisha wadau 400 mkutano nishati safi. Dr. Biteko kuwa mgeni rasmi. Ufanisi wa Tanzania matumizi bora ya nishati wapelekea AU kuongeza muda wa ufadhili. Ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Watatu mbaroni kwa tuhuma za mauaji mfanyabiashara ya madini Mbeya. Zaidi ya shilingi bilioni 11 kusambaza umeme vitongoji 90 Shinyanga. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti hili la Taifa Huru ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili.